Kutokana na top 10 mbalimbali ambazo zimekuwa zikitajwa kwenye mitandao ya kijamii, wasanii ambao walifanya vizuri zaidi kwa mwaka 2022 zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao. Kila mtu anatoa listi yake ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri zaidi. Sasa Rayvanny leo kwa upande wake ameamua kuzungumza kitu kuhusiana na hili jambo. Ameposti video mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo alikuwa akifanya show kwenye maeneo mbalimbali, na ameandika caption ambayo imesomeka kwamba nimeona wengi wanajidanganya na vilisti vyao, ila ukweli wanaojua ma DJ wote. Yaani duniani ukitaka top songs uliza ma DJ. Sasa naomba kama wewe ni DJ nipe listi yako hapa ya ngoma 5 tu ambazo ukigusa kinanuna mtaelewa na maanisha nini kuhusu Nitongoze. Tunakumbuka Nitongoze ni ngoma yake ambayo ameifanya na Diamond Platnumz, ambayo of course mpaka hivi sasa tayari ina watazamaji zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube na inaendelea kukimbiza kinoma noma. Na hapo amemalizia kuwatagi ma DJ mbalimbali wakubwa kutokea hapa Tanzania. Amewataja kama kina DJ Omi Craze, Romy Jones, DJ Alb, DJ Omi, DJ Zelox na DJ wengine wengi tu kutoka kwenye radio mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia ma DJ mbalimbali international, naelewa. So kwa mujibu wa Rayvanny anadai kwamba hizo top 10 ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni hazina ukweli wowote, lakini ukweli wote wanaofahamu ma DJ kwa sababu wao ndio wanaozipiga hizo ngoma kwenye club, wao ndio wanapiga hizo ngoma kwenye media mbalimbali, unaelewa. So nini maoni yako juu ya hiki ambacho Rayvanny amekizungumza? Let me know kupitia kwenye sehemu ya comment, lakini pia unaweza ukataja wasanii wako ambao wewe unahisi ndio wamefanya vizuri zaidi kwa mwaka 2022.